Mkurugenzi wa Mashtaka Nchini (DPP) ameiomba Mahakama Kuu kutupilia mbali rufaa iliyokatwa na Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) Freeman Mbowe na wenzake 8 wakipinga hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Machi 10 mwaka huu na kuwatia hatiani. Wakili wa Serikali Mkuu Faraja Nchimbi akishirikiana na wakili Salimu Msemo walieleza hayo mbele ya Jaji Ilvin Mgeta wakati wakijibu hoja za wakili Peter Kibatala anayewawakilisha wakata rufaa hao. Kwa nyakati tofauti wakijibu hoja hizo, mawakili hao walidai hakimu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu alizingatia misingi ya kisheria kuwa mwenye wajibu wa kuthibitisha mashtaka ni upande wa mashtaka na alichambua ushahidi wa pande zote kama inavyojionyesha katika kurasa mbalimbali za hukumu yake. Akianza, wakili Msemo amedai kuainisha ushahidi inategemea na mwandishi wa hukumu, kwani kila mmoja ana namna yake ya kuandika hukumu tofauti na wakili Kibatala alivyodai kuwa hukumu imeandikwa kwa kurasa chache tu. Kuhusu hoja ya kutokuitwa OCD na Afande Doto aliyekuwa eneo la mkutano kama shahidi muhimu wa kuthibitisha kuwepo kwa kibali cha mkutano, mawakili hao walidai hakukuwa na chochote kilichopungua kutowaita mashahidi hao wawili. Aidha, alidai kuwa shahidi wa kwanza wa upande wa mashtaka alieleza alivyokuwa akiwasiliana na Doto ambaye alikuwa eneo la mkutano, hivyo hakuna chochote kilichopungua, na ikizingatiwa kwamba waliletwa mashahidi wengine 6 waliokuwepo katika mkutano kuja kutoa ushahidi. Naye wakili Nchimbi alisema kwamba kuhusu ushahidi wa kielektroniki, Nchimbi alidai kwamba kielelezo hicho kilipokewa kwa usahihi baada ya kuzingatia matakwa ya kisheria na kwamba hoja alizozitoa Kibatala si tamko la kisheria. Lakini hoja kuhusu adhabu ya kulipa faini, alidai kwa mujibu wa uhalisia wa utekelezaji wa adhabu ya faini hakuna namna ambavyo hakimu angeelekeza utekelezaji kinyume cha kama alivyoamua. Baada ya uwasilishwaji wa hoja hizo, jaji alisema pande zote mbili zitapewa taarifa ya tarehe ya hukumu itakapokamilika. Naitwa Anna Mbawala, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.